Kama ni kweli basi sijui kama una hofu ya siku zijazo katika maisha yako kama utafanya safari kwenda Elgeyo Marakwet. Kwingineko, wazee kutoka jamii ya Wakikuyu wamefanya maombi maalum ya kumwombea Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Wazee hao walifanya tambiko kando kando mwa msitu wa Mlima Kenya chini ya mti wa mugumo unaojulikana kuwa mtakatifu kwa jamii ya Wakikuyu.
Tambiko, kafara ya kondoo ni muhimu kila wazee wanapokutana kwa maombi ya kijamii.
Sasa ya
Na hii leo wazee wa Kikuyu ndipo wakakusanyika chini ya mti wa mugumo, ni mahali patakatifu kando kando mwa msitu wa Mlima Kenya, kushiriki maombi maalum, maombi ya kuwatakia kila laheri vinara wa serikali ya Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, kuepusha na nuksi kutoka kwa maadui wao.
Ndagĩka ĩno twĩ haha.
Kondoo alichinjwa alafu kuchomwa na moshi kufukiza eneo hili. Kulingana na wazee hao, ni muhimu kufanya maombi aina hii
Inaonekana wako na maadui kutoka nje na hapa ndani pia. Tunaomba kwa sababu asikaje kukabiliwa na matata yeyote ama mambo yeyote mabaya.
kwa serikali walioipigia kura ambayo vinara wake wamezingirwa na jinamizi la kesi katika mahakama ya kimataifa ICC, vilevile changamoto za uongozi kama kukabiliana na migomo inayoelekea kuchacha nchini. Wameombea umoja katika serikali hiyo kanywa na kukumbuka wabunge na matakwa ya mishahara minono.
Hata pengine wewe mama yako akikupatia chakula kidogo, lakini ni lazima ukule kidogo kidogo, alafu nyumaye umwambie mama niongeze ingine. Si unaona? Lakini sio kukataa. Ile unapewa sio kukataa. Kwanza kula ile kidogo, alafu mwambie mama sikuchiba.
Maombi kama haya katika jamii hii hufanywa kwa ajili ya kuombea mvua, kukomesha maradhi, vita na hata kuleta uwiano katika jamii. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.